Kwa majina naitwa Ramadhani Rajabu Ibada au Star Kibo. Mimi ni mjumbe wa kamati ya waamuzi ZFF na pia ni kocha wa marefari. Kama unavyojua, kila mwaka tunapoanza msimu mpya wa ligi, kwa mujibu wa kanuni ya ZFF lazima waamuzi wafanye zoezi la utimamu wa mwili kwa maana ya physical fitness test. Kwa hiyo this time tunakuelekea kwenye msimu mpya. Tumeanza zoezi zima la utimamu wa mwili kwa waamuzi wetu pamoja na semina kwa ajili ya sheria 17 za mpira miguu, kwa maana 2022 kwenda 2023 kuna mabadiliko ambayo FIFA wameyafanya kwa baadhi ya sheria. Kwa maana hiyo zoezi letu lilianza jana na leo nimeendelea. Kwa maana jana tulikuwa tuna zoezi la medical checking, kwa maana lazima waamuzi kwa mujibu wa maelekezo ya FIFA na CAF lazima wachekiwe afya zao na daktari wa serikali. Na jana tulikuwa tuna zoezi hilo na leo tulikuwa tumemalizia asubuhi. Kwa hiyo baada ya zoezi hilo, taarifa tuliyopata kutoka kwa daktari, hakuna refari hata mmoja aliyefeli katika vipimo vya kiafya. Kwa hiyo afya zao zilikuwa vizuri kwa maana ya pressure na mambo mengine. Taarifa tuliyopata kwa daktari, wako vizuri waamuzi wote waliopima kwa ajili ya afya zao. Jingine, leo asubuhi ndio tumeendelea na zoezi zima la utimamu wa mwili wenyewe. Kwa hiyo tulikuwa tuna groups tatu. Group ya kwanza ilikuwa ni ya assistant referees, kwa maana wale washika vibendera, na group ya pili ilikuwa referees, kwa maana wale marefari wa katikati, na tulikuwa na women assistant referee. Kwa bahati mbaya hatukupata center referee kwa upande wa wanawake. Zaidi ya hayo, waamuzi wote walikuwa ni 41, lakini walio wengi wamefanya vizuri. Waliokuwa hawakufanikiwa zoezi zima ni katika waamuzi 41 ni waamuzi 6 tu ambao hawakukidhi vigezo kwa mujibu wa taratibu za physical fitness test. Baada ya hapo zoezi hili litaendelea kesho kwa maana ya kusoma sheria 17 za mpira miguu, kwa maana ya kusoma mabadiliko pamoja na mambo mengine na taratibu nzima za waamuzi. Kwa hiyo ninachotaka kusema kwamba mwaka huu kuna hamasa kubwa ya waamuzi na vijana ni wengi, na kwa mujibu wa taratibu za mpira mara hii tunakusudia kuwa na vijana wengi kwenye ligi zetu tofauti tofauti ambazo zitachezeshwa, ili kuona kwamba tunakwenda sambamba na kasi ya mpira duniani. Kwa maana hiyo sisi kama walimu tunajaribu kuwapa taaluma hawa waamuzi wetu ili waingie kwenye system halisi ya kuchezesha mpira duniani, kwa sababu kuna mambo ya kiufundi ambayo yanatakiwa yasemwe na wapewe wakufunzi wetu, amini waamuzi wetu, ili tuone kwamba tunakwenda sambamba na dunia ya mpira sasa hivi. Kama unavyojua sasa hivi mpira ni science, mpira ni technology, na mpira unachezwa na vijana. Mpira sasa hivi ni mpira wa spidi. Kwa hiyo vijana ndio wanacheza mpira na vijana sasa hivi ndio wanatakiwa wachezeshe mpira. Kwa maana hiyo tuna waamuzi 6, kwa maana waamuzi 7 ambao tayari wao walikuwa tayari washafanya Cooper test ya FIFA kule Dar es Salaam, wao hawakuhusika na zoezi hili. Kwa mujibu wa taratibu za FIFA na CAF, wao wakisha kufanya mtihani ule kwa category ya FIFA na CAF, wao sasa hawaruhusiwi kufanya mara ya pili. Kwa hiyo wao watakuwa washaingia automatically, wao watakuwa washaingia kwenye grupu ya waamuzi ambao wamepass ile physical fitness test. Kwa hiyo ambao walikuwa hawakufanya ndo wamefanya leo kwa sababu ya ligi yetu ya ndani. Kwa hiyo wale waamuzi waliofanya Dar es Salaam kwa ajili ya kutafuta beji za FIFA, wao wamequalify, wao automatically wameingia kwenye grupu ya waamuzi ambao wamequalify kuingia kwenye ligi zote, kwa sababu wale ni waamuzi ambao ni wa kimataifa, watacheza ligi za ndani na ligi za kimataifa. Kwa hiyo napenda kusema kwamba tumefikia hatua nzuri, na thanks God kwamba leo tulikuwa na waamuzi wa kike wawili ambao wote ni assistant, na wao wamekimbia na wameperform vizuri na wamemaliza physical fitness. Haina maana kwamba waamuzi wakikimbia na kupasi Cooper test basi ndio maana automatically kwamba wataingia kwenye kucheza ligi. Hapana, kuna mambo ambayo vigezo na masharti lazima vizingatiwe. Kuna mitihani ya sheria 17 za mpira ili kujua knowledge ya waamuzi wetu, how they doing, especially kwenye interpretation of the law on the field of play.
Ndio tunachokusudia sana. Inawezekana ana speed nzuri, ana kasi nzuri, ana intercept move vizuri, anafanya movement vizuri kwa maana sideway au backward, lakini interpretation of the law is kitu ambacho ni muhimu sana. Kwa hiyo nishukuru sana ZFF kwa ujumla wake. ZFF ndio waliotuwezesha zoezi hili kukamilika, na kamati ya waamuzi kwa usimamizi wake na chini ya mwenyekiti Mr. Jongo ambaye kasimamia zoezi zima hili ili kuona haya mambo yanakaa sawa sawa, na ndio maana leo hapa zoezi hili limekamilika. Tuko tayari kuingia kwenye ligi kuu ya msimu mpya 2022 kwenda 2023. Msimu huu pia tumewashirikisha. Ninachotaka kuambia ni kwamba zoezi hili la fitness ni zoezi la nchi, sio la wilaya, sio la mkoa, wala sio la, ni zoezi la nchi. Kwa hiyo ndio maana tumeshirikisha mikoa yote ya Unguja, waamuzi wapo hapa. Kwa hiyo kwa kuselect waamuzi ambao wanakwenda kwenye Premier League First Division. Kwa hiyo waamuzi wote kutoka mikoa tofauti tofauti hapa Unguja tumewashirikisha. Walikuwepo. Ni waamuzi wa Unguja tu, na kuna zoezi jingine kama hili litafanyika kisiwani Pemba.
Muda gani?
Tunategemea maybe tutapata maelekezo kutoka FA ili tuone ni lini tutafanya zoezi hili kule Pemba. Lakini zoezi kama hili pia kwa waamuzi ambao wako kisiwa cha Pemba pia tutafanya, kwa sababu hii ni ligi, ni zoezi zima la nchi. Kwa hiyo tunafanya Unguja na baadaye tutakwenda Pemba maybe labda baada ya wiki mbili ama baada ya wiki moja. Mwenyezi
Kwa jina naitwa Ali Juma, katibu wa kamati ya waamuzi ZFF Taifa. Kama watangulizi wenzangu waliotangulia, leo tulikuwa na zoezi la kupima utimamu wa mwili kwa waamuzi wetu ambao watashiriki katika msimu 22-23, na tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba waamuzi wetu wamefanikiwa vizuri asilimia 98, kwa sababu kwenye waamuzi 41 waamuzi 35 wamefanya vizuri, waamuzi 6 tu ndio kwa bahati mbaya hawakufanya vizuri. Kwa hiyo ni pasi mzuri sana. Kwa hiyo matarajio yetu kwamba kama walivyo perform kwenye utimamu wa mwili, tuna matarajio kwamba hata viwanjani mara hii maendeleo yatakuwa mazuri zaidi. Na kama kamati tumejipanga, tutakuwa na siku 3 za darasani kuhakikisha kwamba kuwapiga msasa vijana wetu ili wakifika viwanjani wafanye kazi mzuri zaidi.
Kipi kitaendelea kwa hawa waamuzi sita ambao hawakufaulu leo utimamu wa mwili?
Nadhani tutawaachia waendelee na mazoezi, baadaye dirisha dogo kipindi cha breki tutarudia tena, wakiperform watajiunga na wenzao kuendelea nao kwenye ligi.
Je, watakuwa na nafasi ya kuingia darasani katika hizi siku 3?
Kwa sababu taaluma haichagui, ni sahihi watakuja darasani kuendelea kujifunza.
Na ngazi gani wanaruhusika kuchezesha ikiwa pengine hawakufanya vizuri kwenye ngazi hii ya hatua hii ya awali?
Bahati njema kwamba tuna ligi za mikoa, tuna ligi za wilaya. Kwa hiyo watakwenda kule, watasaidia wilayani na mikoani, na baadaye wakija wakiperform watapanda juu.
Kwa jina naitwa Ramadhan Kesi Ramadhan, mwamuzi daraja la kwanza. Leo tu kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufika uhai na uzima hapa salama na amani. Tumemaliza mtihani wetu wa physical fitness, kupima mitimamu mwili, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza salama mpaka hivi sasa. Tunaishukuru kwanza kamati yetu ya waamuzi kwa kujitahidi kote, wametusaidia vya kutosha, na tunashukuru Mungu tumefikia 90%. 100 tunamwachia Mwenyezi Mungu. Na vile vile tunakipongeza chama chetu cha mpira wa miguu ZFF, imetupa ushirikiano wa hali ya juu, maji yalikuwa kwa kutosha, ambalesi zilikuwa za kutosha, wahudumu wote walikuwa wametimia. Tunashukuru sana, na Mwenyezi Mungu atujalie mwakani tukifanikiwa kwa kama hivi, wafanye zaidi ya hivi kuliko hivi. Tunashukuru sana, tunashukuru sana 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 sana. Kwa niaba ya waamuzi wenzangu na washukuru nyote pamoja na vyombo vya habari kutupa ushirikiano wa hali ya juu.
Nini ambacho kwa mnakiahidi kuelekea kwenye msimu mpya wa ligi?
Msimu mpya wa ligi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunakiahidi tutafata mafunzo yote yote tuliopewa na walimu wetu, na sisi tutachukua yote kwa walimu wetu na tutatendea haki mote viwanjani.
Asante.